Mwenyekiti wa CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema hayo jijini Dar es Salaam kuelezea mikakati na mapendekezo yaliyotolewa na kamati maalum ya kamati kuu iliyokutana hivi karibuni kujadili hali ya kisiasa pamoja na kupokea taarifa kuhusu jitihada za viongozi wakuu wa dini wa madhehebu tofauti waliopanga kukutana na rais.
Cha siasa tunasema siasa haifanywi kwa mikutano ya hadhara pekee, japo mikutano ya hadhara na maandamano ni haki ya msingi ya kikatiba. Kwa sisi kama chama tunaweka mkakati maalum sasa wa kwenda kufanya siasa nchi nzima kwenye kanda zetu, mikoa yetu na wilaya zetu na maeneo yote, kufanya vikao vya chama. Ratiba hii rasmi ya nchi nzima itatangazwa muda wowote kuanzia sasa hivi, na kwa sababu nimesema zoezi la ukuta ni zoezi endelevu.
Kuhusu mgogoro unaoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF ambao ni miongoni mwa vyama vinavyounda UKAWA, Mbowe amesema hawamtambui aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho na hawatakuwa na ushirikiano wa aina yoyote na wafuasi wanaomuunga mkono.
Ni kauli za malipo ya kisaliti ambayo mwenzetu huyu ameyapitia. Katika misingi hiyo, pamoja na kupuuza kauli hizo, sisi kama chama cha siasa tutaendelea kushirikiana na chama cha wananchi CUF. Tutaendelea kuheshimu maamuzi yanayofanyika kwenye vikao halali vya chama cha wananchi CUF. Tutaendelea kufanya kazi na wabunge wa UKAWA, tutaendelea kufanya kazi na wabunge na madiwani wa UKAWA kwa maana ya vyama vingine ambavyo ni nje ya CHADEMA. Na katika muktadha huo, tunaomba viongozi wote na network yote ya CHADEMA nchi nzima ipuuze kauli za Profesa Lipumba, isimpe ushirikiano wote Profesa Lipumba, kwa sababu huyu ni msaliti wa taifa, huyu ni msaliti wa demokrasia, na hatutasita kulisema hili.
Akizungumzia ripoti ya utafiti iliyotolewa wiki hii na taasisi ya Twaweza kuhusu kura za maoni kuwa asilimia 95 ya wananchi wanathamini uwezo wa kuikosoa serikali, huku asilimia 58 ya wananchi wakisema Tanzania haiongozi na dikteta, Mbowe amesema.
Mifumo ya kikatiba na kisheria ya uendeshaji wa nchi na serikali imevurugwa katika misingi ambayo huwezi kuamini. Sisi ambao tuko ndani ya bunge, katika bunge lililopita, tumeona namna ambavyo serikali kupitia waziri wa fedha, kupitia gavana, wanakuja bungeni kwenye vikao vya kamati za bunge wakieleza kukwama kwa shughuli za serikali kwa sababu hakuna fedha. Lakini viongozi hao hao wakitoka kwenye umma, kwenye mikutano ya hadhara au vyombo vya habari, wanasema uchumi uko vizuri.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.